Ndugu yangu katika imani, kipindi hewani ni Tarbia. Leo katika Tarbia Malezi tunakwenda kukuonesha kitu muhimu sana ambacho inawezekana ulikuwa haukizingatii. Unajua, katika maisha mwanadamu akiwa na matatizo anaruhusiwa kukopa, lakini mkopo ambao hauna riba ndani yake. Ukichukua mkopo ambao una riba ndani yake utakuwa umepata hasara. Watu wengi huwa wanahisi kama kutoa hamasa ya kukopa ni katika vitu ambavyo ni makosa, lakini tukirudi katika mafundisho tunamkuta Sayyidina Aliyu karramallahu wajhahu, yeye alikopa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alivyokwenda Mi'raj, bishara zinasema kwamba alimuuliza Jibrail, ma balul qardhi, imekuwaje leo tumekuta kukopa kuna daraja kubwa, mtu kakopesha, mtu kakopeshwa, lakini wanalipwa malipo yaliyokuwa makubwa, kuna siri gani? Akasema lianna almuqtaridha la yaktaridhu illa min haja, kwa sababu mtu yoyote anayekwenda kukopa akopi isipokuwa na tatizo. Kwa hiyo mtu akawa na matatizo, ukamwondoshea matatizo yake, unalipwa zaidi, na yule atalipwa zaidi pia vile vile, kwa sababu lazima atashukuru. La in shakartum la azidannakum. Kwa hiyo tukirudi katika kisa cha Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, yeye Sayyidina Ali alikwenda kukopa pesa ya kununua komamanga ambalo alikuwa anahitajia mke wake. Kwa hiyo kukopa ipo kabisa kisheria. Usimwache mke wako anakufa na njaa ukasema naogopa madeni she. We kopa. Tena kuna baadhi ya makabila hupewi mke kama una madeni. Ni hayo tu.